Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi taala wabarakatuh.
Habari za mchana ndugu wapenzi wa Al'amal Trust, leo tumewafikia maeneo Makorora Dunia Hoteli,
Wewe maliza.
Angepiga zile mbili au ukasikia.
tukakumbana na dada yetu, mama yetu, kwa jina anaitwa Sharifa Juma Hamadi. Tumefika hapa kuja kumsikiliza mawili matatu. Kama ilivyoada, sisi Al'amal Trust kazi yetu ni kusaidia wazee, wajane, walemavu, mayatima na wengineo ambao wanaishi katika mazingira hatarishi. Hivyo leo tumefika hapa kumsikiliza dada yetu kilio chake ili tuweze kumsaidia ndugu katika imani waliokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dada yangu, karibu sana.
Aya, asanteni. Jina langu naitwa Sharifa Juma Hamadi, ni mama wa mtoto Faisal Alai Kombo ambaye ni hapa ni mlemavu wa viungo. Mpaka sasa hivi umri wake miaka 9. Kiukweli changamoto nyingi tunazipata kwa sisi wamama ambao tunaozaa watoto kama hawa ni walemavu. Mpaka sasa hivi mnavyoniona, mimi ni kama mimi ndo baba, mimi ndo mama kwa kila hali. Lakini baba yake mzazi alimkataa tangu ana miezi 4, ndiyo nikamgundua mwanangu ana tatizo la ulemavu wa viungo. Tukaelekea kwenye hospitali ya BRT ambayo ipo Dar Msasani, tukaelekeza hali halisi ilivyo. Ndo hapo hapo mwenzangu akasema mimi kwenye familia yetu hatuzai watoto kama hao. Ndo chanzo cha kumkataa mwanangu baba yake mpaka hapa alipofikia, mimi ndio baba na mimi ni mama. Kiufupi, changamoto tunazipata nyingi, kwa sababu kama unavyoniona, muda mwingine nashindwa kufanya kazi kwa sababu huyu ni mwanangu mimi, sitoweza kumtupa, siwezi kumwacha kwa sababu unaweza kupigiwa simu ambayo mtoto ukashapata homa ya degedege, unaacha kazi.
Kumwacha,
Na mtu ulipoenda ajira unaulizwa ufanye, unachagua kazi, unachagua mtoto. Na ukiangalia kweli huyu ni wa kwangu.
huwezi kumwacha.
Ehe, huyu ni wa kwangu, siwezi kumwacha. Unaacha, unaenda kuja hospitali, ukirudi huko kwa kazi hakuna. Na halafu kikubwa kinachonitesa huyu mtoto, umri wake ni mkubwa, lazima anatumia pempasi kwa siku, hata pempasi 7 mimi naweza natakiwa ni, lakini najiumiza hata yeye mwenyewe aumie, kwa sababu siwezi kumnunulia kwa siku pempasi 7.
Ndio.
Ndio yale ndio siku ya siku wamkuta mtoto ka chunika huku, kwa sababu kwa siku za mjiminye pempasi 3, lakini uwezekano atakiwa paka kitakapojisaidia hapo hapo atakiwa umbadilishe. Lakini muda mwingine tunapitiliza masaa kwa sababu kipato changu ni kidogo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sasa unafikiri jamii, tuambie kama jamii sasa, jamii inakusaidia vipi kuhusu huyu mtoto ukiachana na Pampers tu peke yake, labda mahitaji gani mengine yanahitajika?
Kwa sababu mahitaji mengi, kwa sababu mtoto asubuhi ataka ale, mchana ataka ale, usiku ale. Na pia kikubwa ambacho ninachokihitaji mimi nisaidiwe kuhusu kiti, kwa sababu kuna
Kiti cha kukalia kile
ili kwa sababu masaa 24 huyu analala na atakiwa anaye kidogo akae kitako, muda mwingine hadi mgongo unatoka kidonda, kwa sababu tangu amke ni wa kulala.
kidonda. Sawa sawa.
Kama hivyo labda kidogo kama mimi ni mjinga, lakini ukiangalia muda mwingine mimi ndio nikatafutie riziki, utabidi umlaze.
Sawa sawa. Sawa sawa. Basi ndugu wanajamii, nadhani tumepata ufupisho kwa mama yetu changamoto zinazowakumba, lakini tukiangalia kikubwa haswa kiupande wa mazetu wanakuwa wanapata changamoto kulingana na wenza wao, wanakuwa na imani potofu au wanakuwa na vitu vingine kukataa watoto ambao wapo katika mazingira haya. Tukumbuke tu yote haya yanayoleta ni Mwenyezi Mungu, yeye ndio muwekaji na yeye ndio muondoaji. Hivyo mimi nitoe wito tu kwa wanajamii, tunaomba tumsaidie mama yetu aweze kukidhi mahitaji yake, hususani kumsaidia ndugu yetu huyu hapa, kwani hali anayoipata sasa au mazingira anayopitia ni magumu. Tukiangalia Pampers sasa hivi na kutokana na hali ya kiuchumi kidogo imekuwa ni ngumu, lakini naamini wanajamii wapo wengi wanaweza kumsaidia mama yetu. Lakini pia nipende kusema tu vitu vifuatavyo kwa yeyote atakayeguswa Na swala hili hapa la mama yetu, naomba awasiliane na mimi kwa nambari zifuatazo: 0716810136 au 0772810136. Mama anaishi Makorora, namba zangu hizo hapo, nitaomba tuwasiliane. Yoyote mwenye nacho basi anaweza kunipigia simu tukamfikishia mama yetu. Ila nitoe angalizo, hizi video hairuhusiwi kusambaza sehemu yoyote isipokuwa kwa mtu ambaye unamwamini anaweza kukusaidia. Ni hayo machache, napenda kuwatakia siku njema.